Yalikuwa magumu na ugumu wenyewe unakuja ushindani kuanzia ngazi ya mkoa wenyewe. Zanzibar wanashiriki kwa kupitia kanda, yani kanda Unguja na kanda ya Pemba. Lakini kule bara kila mkoa anashiriki kama ni mkoa. Kwa hiyo mashindano yanakuwa na ushindani kutokana na kwamba kila mkoa unataka kufanya kuhakikisha kwamba unafanya vizuri au unachukua kombe. Na kama ninavyojua mashindano hayo kuna michezo mingi, zaidi ya michezo 8 inakuwa inashindaniwa kwa wanawake na wanaume. Ukiangalia japo kwamba watu wengi wanaangalia mchezo wa soka, lakini kuna michezo mingine, lakini pia kuna michezo ya kwa upande wa sanaa. Kwa hiyo naweza kusema mashindano yanakuwa ni magumu, na tukishuhudia kwa mwaka huu jumla bingwa wa jumla mkoa wa Dar es Salaam ukifanya vizuri katika mashindano. Lakini nikizungumzia kwa upande timu za Zanzibar ambazo ni kanda mbili, Unguja na Pemba. Unguja wamechukua vikombe viwili, bingwa wa mashindano ya table tennis, yani mpira wa meza kwa upande wa wanaume na kwa upande wa wanawake. Lakini pia kwa upande wa basketball Pemba, kanda ya Pemba umefanya vizuri katika mchezo wa basketball, yani mpira wa kikapu, nafasi ya tatu akishika. Lakini pia kwenye 3 on 3 Pemba nao pia akishika nafasi ya tatu. Kwa hiyo Pemba amerudi na vikombe viwili, vikombe vya mshindi wa tatu. Lakini pia Unguja amerudi na vikombe viwili vya mshindi wa kwanza kwa upande wa mpira wa meza. Mbali ya michezo hiyo, mchezo wa riadha Zanzibar kama tunavyojua, mbio za vijiti Zanzibar wanafanya vizuri, labda mita 100 na kadhalika, Zanzibar wanafanya vizuri na medali kadhaa zipo, hata kwa upande wa urushaji wa tufe, vitu kama hivyo. Kuna medali za dhahabu, za fedha, za shaba. Kwa hiyo naweza kusema kwa ujumla Zanzibar wameshiriki vizuri katika mashindano hayo, tofauti kwamba kwa miaka ya nyuma tumezoea katika mashindano haya mchezo wa mpira wa miguu soka, mara nyingi basi timu za Unguja au Pemba basi utazikuta ziko fainali au nusu fainali, lakini tofauti na mwaka huu tukishuhudia timu zote hizo kwa upande wa soka zikitolewa mapema. Kwa mashindano yalikuwa mazuri, tunashukuru. Tulianza na mashindano ya UMITASHUMTA kwa upande wa msingi, lakini baadaye tukamalizia na mashindano ya UMISSETA ambayo imehitimishwa hivi juzi tu kule mkoani Tabora. Ugumu mwingine ile hamasa ya mashindano wenyewe, kwa sababu kila mkuu wa mkoa au viongozi mbalimbali wa mikoa wa wilaya wanahamasisha wachezaji wao. Kuna zile ahadi ambazo zinatolewa, labda mkishinda mnapata hichi, mnapata hichi. Kwa hiyo ile hamasa, ushindani unazidi kuwa mkubwa zaidi. Lakini pia ushindani mwingine, kuna mashindano ya Afrika Mashariki na Kati kwa upande wa michezo hii ya skuli za msingi na sekondari. Mashindano yanatarajiwa kufanyika Agosti kule Rwanda. Sasa unapofanya vizuri katika mashindano haya ya UMITASHUMTA na UMISSETA, ndio unapata kibali cha kwenda kushiriki mashindano yale ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo kila mchezaji anafanya vizuri ili mradi apate nafasi ya kuwakilisha Tanzania au ya kuwakilisha sehemu yake katika mashindano yale ya kimataifa. Na ndio ugumu wenyewe ulivyokuwa. Mfano kwenye soka timu zinapigana kuhakikisha kwamba kila mmoja anashinda, lakini kwenye riadha kila mtu anapigana kupata medali ili mradi aende zake Rwanda katika mashindano ambayo yanatarajiwa kufanyika mwezi wa 8. Naweza kusema kwamba hamasa ipo kwa Zanzibar, tukikumbuka kwamba timu ya kanda ya Unguja na timu ya kanda ya Pemba zinasimamiwa chini ya idara ya michezo na utamaduni kutoka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali. Kwa hiyo hamasa ya kwanza kwa kusanya tu vijana, kuwatafuta vijana kutoka maeneo mbalimbali hapa Zanzibar, kuwaweka pamoja na baadaye kupata timu, alafu kuzisafirisha kutoka Zanzibar kuelekea kule Tabora na kuwapa hamasa, kuwapa vitu vingi. Ahadi nyingi tumeziona na tumeshuhudia kwa wale ambao wamefanya vizuri, mfano kama mpira wa meza, table tennis. Wakati mashindano yanaendelea, alikuwa anawasiliana na mkurugenzi, anasema kwamba bingwa hata timu ikishinda kinini kuna zawadi hii. Kwa hiyo wachezaji walikuwa wanapata hamasa kila kadri ya siku zinavyokwenda, labda kiingia robo finali kuna zawadi hii, wachezaji wakipata zawadi wanaongeza kasi, ikiingia nusu finali zawadi hii, wachezaji wakipata zawadi finali hivyo hivyo. Kwa hiyo hamasa ilikuwepo. Tunampongeza mkurugenzi wa idara ya michezo na utamaduni kutoka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, Ahmed Abdallah Musa, lakini pia kwa ujumla tunaipongeza Wizara nzima ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar kupitia kwa waziri wake Lela, Mheshimiwa Lela, pamoja na watendaji wake wote akiwemo katibu mkuu Mwalimu Hamisi Abdallah Saidi na wengine wengi ambao wamefanikisha kuona kwamba wanamichezo wa Zanzibar wanashiriki katika michezo hiyo, lakini sio kushiriki tu, pia kufanya vizuri katika michezo hii ya UMITASHUMTA pamoja na ile ya UMISSETA.